Mwaka 2016 umekuwa ni mwaka wenye mafanikio sana kwa msanii Tekno Miles kutokea Nigeria. Msanii huyu kwa mwaka 2016 amejiongezea mashabiki wengi zaidi, na wengi wakiwa ni kina dada. Sijui kwa sababu ya ile umbo lake mdogo mdogo hivi au kwa sababu ya mwanya wake, I don't know. Tekno ana mashabiki wengi sana wa kike, na tunaona sometimes huwa wanaenda hata kwenye Instagram na kuonyesha zile hisia zao jinsi wanavyomkubali. Tekno ni msanii mwenye umri mdogo sana, alizaliwa Disemba 17 mwaka 1992, ana umri wa miaka 24 tu. Jina ambalo wazazi wake walimpa ni Agustino Miles. Hili la Tekno limekuja kama AKA, jina la kisanii. Mwaka 2016 Tekno amesaini dili kubwa na Sony Music, na tunafahamu Sony Music ni moja kati ya lebo kubwa ya kusimamia kazi za wasanii, I think, na kusambaza kazi zao pia. So kupitia akaunti yake ya Instagram, Tekno aliposti video clip ambapo alikuwa katika ofisi ya CEO wa Upfront and Personal, jamaa anafahamika kama Paulo O, na pia Tekno alikuwa yupo na CEO wake wa Triple MG Ubi Franklin, na katika clip hiyo tumeona Paulo O anampa karatasi za mkataba huku Tekno akiwa ana sign kwa kusmile, kwa kutabasamu na ngoma zake zikiwa zinalia kwenye background. Clip hiyo pia alipost Paulo O, CEO wa Upfront and Personal, na akamtag Tekno, akamtag CEO wa Triple MG Ubi Franklin, akawatag pia na washikaji wengine kibao. Mafanikio hayo yametokana na bidii na kazi nzuri ambazo Tekno amekuwa akizifanya kwa muda kama wa miaka miwili hivi mitatu mfululizo. Tekno tunafahamu magoma yake kama vile Dance, Wash, Maria, unaikumbuka Duro I. Pana ni moja kati ya ngoma nyingine ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa mwaka huu 2016 toka ilipotoka, na tuliona pia kupitia Snapchat ya Trey Songz aliwahi kujirekodi na kushare clip ambayo alikuwa anacheza goma la mkali Tekno la Pana. Diana ni ngoma nyingine ambayo inafanya vizuri kutoka kwa msanii Tekno right now. Unafahamu mwaka huu pia tarehe 22 mwezi wa 10, mwezi uliopita, Tekno alikuwepo kule Marekani Toyota Center, aliperform na wakali kibao kama vile P Square, Two Face Idibia, Vanessa Mdee kutoka Tanzania, Seyi Shay, Mr Flavour, Banky W, Fally Ipupa, Cabo Snoop na wasanii wengine kibao. Of course hiyo ni moja kati ya show kubwa ambazo zinafanyika kule Marekani, na mwaka huu pia Sisqó aliperform katika show hiyo. Imagine. Nadhani Sony walitazama vitu vingi sana kwa msanii huyu mpaka kumsign. Wameona ana potential na wanahisi kwamba anaweza kafika mbali zaidi na akafanya mambo mengi makubwa. List ya wasanii ambao wamesaini Sony Music kutoka Afrika inazidi kuongezeka. Tekno amejiunga na Davido, Alikiba, YC pamoja na Wizkid. Kama nilivyosema, mwaka 2016 umekuwa ni mwaka wenye mafanikio zaidi kwa Tekno. Mwaka 2016 tarehe 22 mwezi wa 10, Johannesburg, South Africa, Tekno alitangazwa kama msanii ambaye ameshinda kipengele cha Best Breakthrough Act kwenye tuzo za MTV Mamas mwaka 2016. Pia msanii huyu alishinda tuzo kubwa za kule nyumbani kwao Nigeria zinafahamika kama Headies kwenye kipengele cha Next Rated, yani ni msanii ambaye wamemrate juu sana na kama vile wamemtabiria makubwa zaidi, na haya yanaanza kuonekana. So if you're a Tekno fan, najua hizo habari kwako zinakuwa ni habari poa, na kama pia unapenda mziki wa Kiafrika, hizo pia ni habari poa, kwa sababu wasanii kutoka Afrika wanazidi kutanuka zaidi na kuwa na mashavu makubwa, na tunazidi kuona kwamba kila siku kukicha tunapata good news, and this is the reason why ukiwa umesubscribe channel yako ya kijanja LilOmmy TV on YouTube, unakuwa wa kwanza kupata habari zote za kijanja, habari zote za burudani, info, updates and all that. You already know, huh? Make sure una subscribe kwenye channel yako ya kijanja LilOmmy TV kwenye YouTube ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews, update, infos na kila kitu kuhusiana na burudani. Mimi naitwa Omari Rajab Saleh Tambwe, simply call me RST. Pia unaweza ukaniita Lil Ommy, unaweza ukanigusa kwenye Facebook, Instagram na Twitter, napatikana jina rahisi tu Lil Ommy, LILOMMY Tambwe. Oi, I'm out. Baadaye baadaye tena narudi na info zingine zote za kibabe, so you already know, huh?